Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu ambao tumekusanyika hapa, kama alivyozungumza shekhe wetu hapa, Shekhe Nur, yale ambayo ameyazungumza ni muhimu kila mmoja wetu kuweza kuyafanyia kazi, tuweze kubadilika sisi. Tutakapobadilika ndipo Mwenyezi Mungu atakapotubadilisha. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Mwenyezi Mungu hatobadilisha yaliyoko kwa watu mpaka wabadilishe wao yaliyomo katika nafsi zao, ndio Mwenyezi Mungu anabadilisha. Sasa sisi kwanza tujibadilishe nafsi zetu. Tukishabadilisha nafsi zetu, basi Mwenyezi Mungu anatupa yale tunayoyataka. Kwa hiyo shekhe hapa, Shekhe Mungu amesema tubadilike kwa kufanya ibada. Tukibadilika kwa kufanya ibada sisi, basi yale tunayoyataka basi Mwenyezi Mungu anatupa tunapomuomba. Lakini kama tutabaki na yale yale, kubadilika hatubadiliki, basi tunaweza tukakusanyika tukafanya maombi na hata yale tunamuomba Mwenyezi Mungu asitukubalie, kwa sababu sisi hatutekelezi taratibu zake. Kwa hiyo almuhimu kwamba haya aliyoyazungumza Shekhe Nuru bin Hemed, mjumbe wa baraza la ulama na shekhe wa kata, basi haya tuyafanyie kazi. Ndugu zangu, leo ni siku ya Ijumaa, siku ambayo ina mambo mengi katika mambo ya kiibada. Siku ya Ijumaa, siku ya kujiandaa mapema kufika msikitini. Mimi nimepewa hii nafasi walau nizungumze kidogo, lakini sitoweza kuendelea na mazungumzo haya. Ikumbusha jambo moja ambalo nyinyi mnalifahamu nyinyi, sawa? Jambo lenu la hapa mjini kwenu hapa ama kwenye mji wenu huu, mnajenga nyinyi msikiti, ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Ule unaojengwa unajengwa na watu, na wajengaji ni sisi. Allah hashindwi kuleta msikiti kutoka mbinguni, lakini si utaratibu aliyouweka. Utaratibu aliyouweka ili sisi aturidhie, tupate radhi zake na tupate pepo yake, basi tujitolee katika kujenga nyumba za kuabudiwa yeye. Mwenyezi Mungu kwa kufanya hivyo atatuhurumia kutupa pepo sisi. Lakini kama utakaa na mapesa yako, utakaa na mahela yako, unajenga majengo yako ya Mwenyezi Mungu huyatizami, unashindana kujenga majumba huku kule, lakini ya Mwenyezi Mungu hujayatenda wewe, hujayafanya wewe, basi umetafuta ugomvi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anakuchukia wewe, na kama anakuchukia basi Mwenyezi Mungu atakuweka sehemu isiyo salama. Sasa ili Allah atuweke sehemu salama, misikiti hii tuijenge, madarisi haya tuyajenge, tujitolee katika mambo mbalimbali yanayohitaji nguvu katika Uislamu tuyafanye. Leo namalizia Sheikh Nuru, namalizia juzi tu hapa kuna mama mmoja amefariki.